Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kuipata hii, na hapa kidogo tunazungumza Sheikh Rashid bin Sleem Allah arham, mmoja alikuwa katika mashekhe ambao alikuwa Zanzibar, alim ulama, na alikuwa mmoja katika, alikuwa kadhi wa Said Barghash, na vile vile alikuwa mudiri wa Mwera. Na shekhe ni maarufu tunamzungumza, anajulikana. Na kabla sijaenda mbali kidogo hapa nitakugusia kwamba wakati Said Sultan alipokwenda Zanzibar, nafikiri huyu mtu alikuwa na elimu na elimu ulama, kwa sababu kuna kitu kakifanya cha ajabu sana, kwamba kuweka kadhi moja Sunni na kadhi mwingine wa Kiibadhi. Na baada ya kufika Zanzibar, yeye Uislamu ulikuwa ushafika Zanzibar of course miaka na miaka, lakini katika mambo aliyofanya aliomba maulamaa kutoka sehemu mbalimbali waje pale Zanzibar, maulamaa kutoka Komoro, maulamaa kutoka Yemen, maulamaa kutoka Somali. Hawa maulamaa walipokuja kukusanyika pamoja, ilikuwa chemchemu kubwa sana ya elimu katika Zanzibar, kwa sababu ukisoma history Zanzibar, kadhi wa mwanzo alikuwa Sunni, alikuwa anatokea Somali, alikuwa katika Makatani, ambaye huyu kaujenga msikiti wa Malindi. Sasa ile changamoto ya kukutana maulamaa mbalimbali ilileta elimu Zanzibar kuja juu, kulikuwa hakuna kitu madhhabu kabisa. Hichi Said Sultani kitu hichi kakifanya ambacho ni kitu kubwa sana, na ikainua Zanzibar ikawa ni elimu ya Uislamu, ilikuwa chuo kikubwa kubwa sana. Tunazungumza hapa Sheikh Rashid Bislim Allah arham, huyu mmoja katika wanachuoni, na shekhe huyu siwezi kummaliza na sifa chungu zima, lakini moja katika sifa alikuwa nayo, alikuwa na ihtiramu. Alikuwa na ihtiramu nyingi sana za kuwasaidia watu mbalimbali. Watu walikuwa wakitoka kutoka Omani wakifika Zanzibar wanauliza yuko wapi Sheikh Rashid bin Sleem anapokaa. Ilikuwa yeye anapokea watu wanakaa nyumbani kwake kwa siku tatu, Mwera Kiongoni. Na Sheikh Rashid bin Sleem inasemekana kwamba alikuwa chakula cha mchana hali nyumbani kwake, chakula cha mchana anakula msikitini, waliokuwepo hapo na watoto wake na wageni wake na maskini waliokuja hapo anakula nao pamoja. Inategemea watu wangapi wapo, sinia 3, 4, 5, lakini chakula cha mchana anakula msikitini, alikuwa hali kabisa nyumbani kwake. Tazama mtu huyo, Allah arhamu. Na ilikuwa tabia akishakula mkono wake ule haurambi. Kuna chakula vile vile anatembea nao msikitini, kwenye kiguzo cha msikiti nje kuna kiguzo cha msikiti pale, hukunuta mkono wake. Pale chini palikuwa na sisimizi pale, ndio alikuwa kila kishazoea mwenyewe kunuta mkono wake pale. Sheikh Rashid bin Sleem alikuwa akifanya watu ihtiramu wetu wengi sana bila kiasi, na alikuwa na uwezo, mtu ana uwezo wake, alikuwa na mashamba yake, lakini mali zake alizitoa kwa sababu ya ihtiramu ya kusaidia watu. Utaona hizi ndio ilikuwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamrejeshi mtu akienda nyumbani kwake anataka kitu. Uislamu umekufundisha ihtiramu, watu kusaidiana ni mambo katika jambo kubwa sana hili la kusaidiana watu. Kuambiwa kwamba mtu ukae utoe mali yako yote, la, lakini penye pahala penye kuhitajika basi huwa mtu anatoa. Yuko mmoja katika shekhe anaitwa Sheikh Nasr, alikwenda kwa Sheikh Rashid bin Sleem kwenda kumkopa pesa. Basi hawa mashekhe unajua walikuwa wanaendeana kwa mashairi, mtu akikutana huwa wanasomeana mashairi. Kwa hivyo Sheikh Nasr akamsomea mashairi Sheikh Rashid bin Sleem, na katika mashairi aliyomsomea akawa anamwambia kwamba nimekuja na shida yangu, shida hii najua wewe ndo ambaye mtu utaitoa. Nimekuja na shida yangu, najua kwamba mtu wewe ndo shida hii utaitatua. Na shida hii niliyokuja nayo ni kama ardhi iliyokuwa kavu inahitaji mvua kunyesha. Allahu Akbar. Si maneno watu walivyokuwa wakipanga. Na vile vile hii shida niliyokuwa nayo kama ndege aliungua moto, mabawa yake akawa anaungua moto.
Kwa hivyo nafikiri wewe Sheikh, hii matatizo haya unaweza kusolve. Basi Sheikh Rashid bin Sleem akaingia ndani, akatazama, akaona akiba yake haitoshi, alikuwa anahitaji pesa karibu 10,000 wakati ule, zilikuwa siku ya Zanzibar zilikuwa dirham, rial, lakini kwa pesa Sheikh Rashid bin Sleem hana. Basi akaenda akamkopea pesa. Tazama mtu kenda akamkopea pesa akampa. Hawa walikuwa watu wakisacrifice, unafahamu, haweki kitu ndani, unachukua nacho unachukua ndio ilivyo. Hatukuambiwi tutoe kila kitu, lakini inapokuja mtu mwenye dhiki na shida umsaidie, huna mpe maneno yaliokuwa mazuri na umemsaidia. Haina tena kutangaza dunia nzima kwamba wewe ndio wewe, hakuna roho iliyomsaidia. Hii ndio kitu kinachoharibia sisi. WhatsApp zinafika, ikilikuwa sio mimi sikesoma, ikilikuwa sio mimi sikepata kazi. Nani kakwambia unajiharibia ujira wako bure? Kwa hivyo Sheikh Rashid bin Sleem alikuwa mtu na ihtiramu kubwa sana, na alikuwa anasemekana na rafiki yake mmoja alikuwa Goa, ndio rafiki yake sana huyu, na akitaka chochote huwa anakwenda kwa huyu rafiki yake kuna kuchukua mkopo au chochote. Alikuwa na uwezo wake, lakini ikitokea emergency inabidi akope kwa kuwasaidia watu. Sheikh Rashid bin Sleem Allah arham, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na nitakurejesha nyuma kidogo, wale sisimizi baada ya Sheikh Rashid bin Sleem kufariki, basi watoto wake walikuwa wakifanya amali ile ile kama akifanya baba yao, wakija msikitini, lakini wakienda katika nguzo kutupa chakula, hakuna sisimizi. Sisimizi waliondoka kwa sababu mtu alikuwa wamemzoea hawamuoni tena. Sisimizi waliondoka katika msikiti wa Kiongoni pale katika kiguzo ambacho Sheikh Rashid bin Sleem alipokuwa akiwa mkono wake, Allah arhamu. Kwa hivyo utaona hizi ni sifa zilizokuwa nazo Mtume Muhammad sallam, walikuwa nazo masahaba vile vile wakifanya ihtiramu kuwasaidia watu. Tunasaidiwa hadithi ngapi na ngapi, tunasaidiwa masahaba vipi wametoa kuwasaidia Uislamu. Hata Saidina Uthmani alimeacha mazraa yake moja iko kitoa mitende miaka na miaka, miaka 1400 mpaka imefika miaka hii sasa pesa zimekuwa nyingi katika Baitul Mal, unafahamu Saudia, basi zile pesa zimejengewa hoteli ya 5 star ili watu pale waje kukaa, na pesa zinazopatikana zinasaidia katika Baitul Mal iko Madina. Hii ilikuwa ni mazra ya Saidina Uthman radhiyallahu anhu. Just imagine miaka 1400 mazra hiyo inatoa tende, unafahamu, inazalisha na pesa na Baitul Mal. Sasa hivi imejengwa hoteli 5 star iko Madina. Sasa utaona vipi hizi Uislamu katika kitu kama kikubwa sana moja kwa hakuna kama ihtiramu, kutoa ihtiramu, mikono yetu iwe mepesi penyesa, wenye kuweza kutoa zaka utoe, wenye kutoa sadaka. Maiti kama atarudi tena duniani, anataka kurudi kama kitu atakifanya tena, basi atatoa sadaka. Na sisi tukitaka kufanya jambo zuri tuwatolee sadaka zetu maiti wetu. Unafahamu, sadaka inaondoa mabalaa, sadaka inaondoa maradhi, sadaka inaondoa mambo chungu nzima. Kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama itakuwa moja hapo katika wanaotoa sadaka, ambao wanatoa mikono kulia, mkono kushoto hauna habari. Sheikh Rashid bin Sleem Allah arham, hii ilikuwa ni sifa yake. Na baada ya kufa yeye kaacha mashamba yake na mali yake, lakini watoto wake hawakutaka kugawana, hii mali la. Walikwenda kwanza wakatazama baba yetu nini, labda kuna pahala kakopa, na wakaenda kwa huyu rafiki yake alikuwa Goa. Si Goa alikwenda kwa watoto, watoto walimwendea Goa kuna kumuuliza, tazama mambo, na huyu alikuwa si Muislamu. Akasema kweli alichukua kitu fulani, wakarejesha alichochukua mali alichukua baba yao, wakarejesha. Unafahamu, mwisho likabaki shamba ambalo shamba hili maarufu shamba la Kiongoni, lile ni wakfu. Just imagine, kaliwacha wakfu lile, watoto hakuchukua kitu, limeacha wakfu. Na just imagine hakuna kitu kubwa sana kama sadaka jaria. Tazama pale sasa hivi kuna msikiti, kuna kuswali zinaingia kwa Sheikh Rashid. Kisima cha maji, hasanati zote, miembe ilikuwa pale, minazi, watu wanaotumia, watu wanaojenga, wanaokaa pale, sadaka jaria zinakwenda kwa maiti, si yetu mtu yoyote, na hakuna kitu kama kujiwekea sadaka jaria. Hatujui watoto wetu watakuwa vipi, lakini kama unaweza jiwekee sadaka jaria chochote, kisima au jambo lolote ukifanye, haya ni katika mambo yalikuwa mazuri, nafahamu yatatusaidia. Na tunaona mfano kwa Sheikh Rashid bin Sleem open, tunaona nini kawacha na vipi mambo yanapokwenda. Kwenye mazungumzo lazima kuna kitu kimekosewa, tunaomba samahani, na namshukuru sana Sheikh Ami Mansur bin Rashid kwa kisa hizi, yeye ndio nimepata kwake yeye, namshukuru sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Rashid bin Sleem na wanazuoni wote pamoja na wazee wetu Na jamii muslimin. Sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.